Tayari Mungu atashuka kwako na kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anatafuta watu wa kuwatengeneza? Anataka watengeneze, anataka mtengeneze mtu hapa. Anataka kutengeneze binti, anataka kutengeneze mama. Ibrahim anakuzwa, anakuwa mtu mkuu kwa sababu ya usikivu. Kwa sababu ya usikivu na utii. Leo kanisa watu wengi hatuna usikivu na utii. Hata Mungu akisema usile chakula, wewe unakula, unasema nitakiombea. Unasahau anayekitakasa ndiye aliyesema usile. Yaani Mungu anaweza kafika mahali na kukwambia hapa kwenye hoteli au eneo hili usile. Wewe kwa sababu ya njaa zako na kukosa utii unasema nitakiombea. Yaani unachosahau ni kwamba aliyesema usile ndiye anayekitakasa. Kwa unaweza ukaomba na asikitakase, kwa sababu alikwambia usile na ukala. Kwa watu wengi wamepigwa maisha yao ya kiroho kwa kutokutii. Kwa nini? Kwa sababu walionywa na hawakutaki kutii. Kuna mahali nimewahi kula chakula na mimi kwa kutokutii nikala chakula kwenye hoteli fulani, nikiwa nasafiri naenda sehemu fulani, kile chakula kikashuka tumboni, tumbo likaanza kunisumbua. Niko kwenye basi, nikaanza kuomba, piga maombi kwenye basi, maelekezo naambiwa hiki chakula hakiruhusiwi kukaa kwenye hilo tumbo, lazima ukitapike ndio uponyaji wako, hakuna njia nyingine. Nilijaribu kuomba ilishindikana. Ahimidiwe Mungu, basi likasimama kwa dharura. Yaani kwa ikatakiwa niombee tatizo kwenye gari ili gari lisimame. Kwa Mungu nikamwambia, ikiwa nataka chakula kitoke, naomba tatizo litoke kwenye gari ili gari lisimame, nikatapike chakula. Kwa hiyo gari likasimama, nikashuka kwenye gari, nikaenda kutia vidole mdomoni, chakula kikatoka, nikapona, nikawa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye mwenye mwili amesema nilikwambia. Kwa nikatibu kwanza, alafu kwa sababu lazima kitoke, na mimi sio gari kwamba gari private, ni gari la abiria. Kwa hiyo huwezi kumwambia dereva simamisha gari nikatapike, ni kazi ngumu, ataambia chukua mfuko. Kwa hiyo nikatakiwa kuamuru gari lisimame, iwe kwa kuharibika, iwe kwa njia yoyote, ili mimi nishuke nikaondoe chakula kilichokaa tumboni na hakiruhusiwi kukaa tumboni. Na kufundisha kumsikiliza Mungu ili upate kufanikiwa katika nchi uliopewa na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kuna faida nyingi za kumsikiliza Mungu. Ninachotamani tupate usikivu wa kumsikiliza Mungu ili tupate faida za kumsikia nani? Mungu. Kwa sababu faida haziji peke yake, zinakuja kwa sababu tulimsikia. Na hasara zinakuja kwa sababu hatukumsikia. Mwanzo 31:7.
Na baba yenu amenidanganya, akadili na mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Mpaka 13. Aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wao, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliopanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone, mabeberu wote wanapopanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote yaliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu nataka nikuonyeshe hapa nyuma panaonyesha Yakobo wakati Labani mjomba wake amemdhulumu mara nyingi. Wakafika wakati wakaamua kukaa na Labani, akamwambia mimi saizi nataka kurudi kwenye mambo ya nyumba yangu, naomba unipe mshahara wangu, lakini naomba mshahara wangu unisikilize ombi nitakalo kuomba. Yakobo anachomwomba Labani sio anamwomba kutoka kwenye akili yake, anamwomba Labani kitu alichoota ndoto usiku. Kitu alichokuwa amekutana nacho usiku, aliona madume yakipanda majike kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho. Yale madume yalikuwa na malakalaka na mabaka mabaka, yanawapanda kondoo wa kawaida, madume yaliyoko kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho.
Labani, Labani, naomba kwenye hizi kondoo nilizonazo ondoa wenye madoa malakalaka wote, unipe wa rangi hii moja. Alafu wakizaliwa wa madoa na malakalaka ndio watakuwa wa kwangu. Kwa akapewa madume yasiyokuwa na rangi yoyote, akapewa majike wasiokuwa na rangi yoyote. Akajitenga kiasi cha siku 3 kutembea. Yakobo akamwambia Mungu, umeniambia kuna madume kwenye ulimwengu wa kiroho. Yakobo akawa anachunga, akiona wanyama ambao wamenenepa, anachomeka fimbo kwenye birika la kunywa maji. Wanyama wakitazama ile fimbo iliyochorongwa namna hii, watu waliishi kijijini wanajua, unachonga chonga fimbo inatembea namna hii, anachomeka zile fimbo, anaelekeza wanyama walio wanene, wakitazama vile fimbo sawa sawa na ndoto, sawa sawa na maelekezo ya Mungu, wanapata mimba za madoa madoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaniambiaje utajiri ni kazi? Yaani kwa staili utaniambiaje ni kazi? Yaani yeye ameota ndoto, anapaswa kutengeneza fimbo na kuziweka mbele ya birika ili wanyama washike rangi ya fimbo wapate kuzaa. Yaani wanyama wasiokuwa na rangi wapate kuzaa vitoto vyenye rangi, ili vitakavyozaliwa vyenye rangi viwe ndivyo kwake nani? Yakobo. Kwa sababu akizaliwa weupe kabisa au weusi, hao ni wa Labani. Kwa hiyo yeye akatafuta wote walionenepa, anawaswagia eneo la birika ambalo kuna fimbo, na wakifika pale wanapata mimba na wanazaa vitoto vyenye madoa madoa. Ghafla kwa muda mfupi Labani anaenda kwa Yakobo, anakuta wanyama wote wenye afya waliozaliwa wana malaka malaka na madoa madoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini uliza Yakobo amepata wapi maarifa? Kwenye ndoto. Na kwa nini amepata maarifa? Kwa sababu muda wa kurudi Betheli ulikuwa umekaribia, alikofanya agano na Mungu. Unanisikia mtu wa Mungu? Kwa nini Mungu ametafuta mbinu ya haraka na kumtajirisha? Kwa sababu ana agano la sadaka. Kuna mahali walikubaliana atakaporudi akamtolee nini? Sadaka. Kwa hiyo Mungu anaikumbuka sadaka, na ukisoma hapo anamwambia Yakobo, rudi sahi uende Betheli, mahali tulipofanya agano, ukanitolee sadaka. Kwa nini Mungu anashughulikia? Anasubiri sadaka. Anajua kuna sadaka inakuja kwa sababu ya sadaka ambayo walikubaliana, na Mungu anajua Yakobo atatoa. Mungu akaamua kutengeneza mazingira ambayo hata Labani hawezi kuchomoka kwenye mtihani, hata Labani hawezi kudhulumu tena, maana amemkabidhi weusi weupe pe, lakini cha ajabu wanazaliwa madoa. Usiangalie hali yako ulionayo, liangalie neno la Bwana li hai. Usiangalie umeshindwa mara ngapi, usiangalie umefeli lini na lini, angalia Mungu anasema nini leo. Kufeli jana haimaanishi wewe kwamba umefeli, hapana. Na ndio maana kuna watu walifeli darasani, walipokuja mtaani walifaulu. Nisikilize, yaani acha hofu, acha kwamba umeanguka mara ngapi, mwambie Bwana ninahitaji kutii sasa. Yakobo anamsikiliza Mungu, anaanza kubadilika, matokeo yanakuwa makubwa. Labani anakuwa maskini, mfanyakazi anakuwa tajiri kuliko bwana wake. Kwa nini? Mafuta. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Mafuta amefanya mabadiliko kwenye ulimwengu wa kiroho. Yakobo amekuwa ni mtu mwingine ghafla, mpaka Labani anaanza kuogopa, mpaka watoto wa Labani wanaanza kuogopa. Amekuwa tajiri. Kwa nini? Amemsikiliza Mungu na amefuata maelekezo ya kile alichoambiwa na Mungu kwenye ndoto. Tunaenda pamoja. Kuna gharama kumsikiliza Mungu. Yakobo anamsikiliza Mungu na anafuata maelekezo ya Mungu. Na Mungu anasema urudi Betheli ukanitolee sadaka. Na Biblia inasema aliporudi pale Betheli, mji wa Betheli ulizizima, maana alijaa utukufu wa Mungu, akamwambia tuondoeni miungu, tunaenda kwa Mungu mtakatifu kutoa sadaka. Na ndio maana nilikwambia Yakobo alienda na fimbo, alirudi na matuo. Kwa nini? Kwa sababu ya kumsikiliza Mungu. Mungu anatafuta watu wa kuwabariki ili ajitukuze yeye, sio sisi. Yaani Mungu anataka aonekane yeye katikati ya wapagani. Mungu aonekane yeye katikati ya mataifa yanayotukana jina la Bwana. Anataka kiongozi wa siasa kwa walokole. Leo kila kiongozi wa siasa yuko kwa mganga wa kienyeji. Ni wachache unakuta wameenda kanisani kuomba maombi ili asimame kwa utawala wa Mungu aliye hai. Lazima utafute mtu aliyeokoka, aliye tayari kusimama kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya taifa, ili taifa liende kwa Mungu aliye hai. Sauli alipomwacha Bwana alienda kwenye miungu, akikimbilia kwenye Mungu, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Sauli. Sauli anamtafuta Mungu haonekani.
Hakuna mfalme aliyefanikiwa aliyeiendea miungu aliye hai. Lazima watu wa Mungu tuombe. Tunaenda mpaka kwenye uchaguzi. Mwambie Mungu tunahitaji wale uliowakusudia wewe. Mungu tunakihitaji, simamisha uliyemkusudia asimame kwenye nafasi. Kwa sababu yeye anayo maamuzi kwa ajili ya taifa. Yeye anayo maamuzi kwa ajili ya watu. Yeye anayo maamuzi kwa ajili ya roho ya watu. Tuinue Bwana wale uliowakusudia ndani ya kanisa, ndani ya taifa, ndani ya mkoa. Haijalishi ni wakuu wa wilaya, haijalishi ni wakuu, mwambie Bwana. Lakini kanisa limenyamaza. Tunahitaji Mungu atoe maelekezo, nani asimame kwenye hiyo nafasi, anayejaa kwenye nafasi, anayetosha kwenye nafasi. Watu wanaenda kwa waganga kutafuta kibali, watu wanaenda kwa waganga kutafuta nafasi. Mtu mmoja aliniambia neno moja, akaniambia unajua kwa nini watu wanaenda makaburini na wanalala makaburini? Akasema kwa sababu makaburi ni tajiri. Akasema watu walikufa na hatima zao hazijatimia, ziko makaburini. Ndio maana waganga wanaenda kuchukua vitu makaburini kwenye ulimwengu wa kiroho. Sisi hazina yetu iko kwa Bwana aliye hai. Tumwambie Bwana tuko tayari kukufuata wewe. Tumwambie Bwana haijalishi tumeanguka mara 7, lakini tunaweza kusimama tena. Haijalishi tumechoka mara 500, lakini tunaweza kuinuka tena. Haijalishi tumeanguka, tumefanya biashara tumeshindwa, lakini Bwana tutaingia tena kwenye ushindani. Ijulikane kwamba tunamwabudu Mungu. Ijulikane kwamba Mungu anaweza kutusaidia. Wanasema yuko wapi Mungu wao? Mwambie Mungu wangu yuko hapa. Mwambie Bwana atapigana, sisi tutanyamaza. Chochote kilichotushikilia tumwambie Bwana, pigana kwa ajili yetu, pigana kwa ajili yetu, pigana kwa ajili ya watoto wetu, pigana kwa ajili ya nafasi shuleni, pigana kwa ajili ya kila eneo. Watu wamuone Mungu katikati yetu. Haleluya, mtu wa Mungu. Yakobo anainuka akiwa jamaa wa hatari. Miungu ya Labani imenyamaza kimya. Labani alikuwa na miungu, Mungu imeshindwa kumsaidia Labani. Mungu wa Yakobo anapanda, Mungu wa Yakobo anainuka pamoja na Yakobo. Ni leo nasema Mungu wa Israeli ainuke pamoja na wewe, kiwango hata kiwango, ainuke pamoja na wewe, hatua hata hatua, ainuke pamoja na wewe, neema ni neema, ainuke pamoja na wewe, utukufu hata utukufu, imani hata imani. Wao waliokuzunguka, waliokuonea, wajue yuko Mungu aliye hai. Labani alikuonea jana, hawezi kukuonea tena leo. Maana Bwana ameingilia kati, maana Bwana amekusudia kulipigania kanisa lake. Jesus. Labani alikuwa na miungu kwa ajili ya mali. Miungu ya Labani alipokuwepo Yakobo ilishindwa kumsaidia Labani. Kuna watu huko nje wanatumia miungu ura masaka. Mwambie Bwana ukajulikane ofisini, Bwana ukajulikane dhidi ya watoto, Bwana ukajulikane juu ya Labani wangu aliyeninyang'anya mshahara mara tatu. Leo Bwana, leo Bwana, leo Bwana, leo Bwana, simama kwa ajili yangu. Nasema Bwana akaingilie kati kwenye maisha yako. Nasema Bwana akaingilie kati kwenye ndoa. Nasema Bwana akaingilie kati kwenye miradi. Nasema Bwana akaingilie kati ofisini kwako. Haijalishi wamefanya vita, mwambie Bwana huyu aliyenizuilia kwa muda mrefu, Bwana ajulikana leo. Bwana ajulikana leo. Bwana ajulikana. Umetuonea kwa muda mrefu, ni saa ya kulitia jina la Yesu hai. Ni saa ya kumuita Mungu aliye hai. Kwa nini waende alafu watuzuilie? Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Yakobo amezuiliwa na Labani kwa muda mrefu. Labani amenyang'anya mzala zaidi ya mara 10. Haizuii kufanikiwa. Pamoja na kuzuiliwa sisi tutapita. Luka mstari wa 7, 7:2. Luka 7:2.
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee Wayahudi kwake, wakamwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walipomsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana alinipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka, Mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu hufanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akaangukia mkutano uliokuwa ukimfuata akisema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii.
Inatosha. Haleluya, mtu wa Mungu. Palikuwa na akida moja. Siku moja alienda akawajengea sinagogi kwa ajili ya kusali. Alipojenga sinagogi akamaliza, akaendelea na maisha yake. Kimekuja nyakati za Yesu, kijana wake au mfanyakazi ameumwa. Alipoumwa akawatuma wazee waende kwa Yesu. Wale wazee wakaenda kwa Yesu, wakamwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, tafadhali, tumetumwa na huyu akida, huyu ni mtu mzuri, kumbuka analipenda taifa letu. Lakini wakaweka sababu ya Yesu kwenda kwa akida kumponya mtu wake, alitujengea sinagogi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akida ana mgonjwa, hana msaada mahali pengine. Watu wanamwambia Yesu kuna sadaka ya huyu bwana, kwa ajili ya sadaka yake anastahili uponyaji. Na Yesu akigeuka anaona kweli kwenye mbingu kuna nini? Kuna sadaka. Biblia inasema sadaka, Mungu anasikia maombi, na sadaka zinakumbukwa. Kasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Maombi anasikia, sadaka zinakumbukwa. Kwa hiyo akida wakati yuko kwenye hali mbaya, sadaka alishatoa miaka mingi, lakini sadaka bado zinanena. Anaanza kupata faida ya sadaka ambayo hakuitarajia. Watu wanaenda na hoja kwamba anastahili alitujengea sinagogi, uende ukamponya. Yesu hakuambia hapana, wala kuambia hakutoa. Yesu aliondoka kwenda kumponya. Akiwa njiani, wazee wanakuja na kukutana, nasema Bwana, Bwana amesema hustahili kuingia hata kwenye dari yake, sema neno tu na mgonjwa atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna wakati utanyamaza, hutaweza kuomba, sadaka itaomba. Kuna wakati utaweza kupigana, sadaka itapigana. Kuna wakati utaweza kujua maadui nyumbani kwako waliojipanga, lakini sadaka, Mungu akicheki sadaka anagundua hii sadaka ni ya mtu fulani, Mungu anaingilia kati kupigana. Kuna vitu vingine vinapigana kwa ajili yako. Maombi yanaweza kuzuiliwa, lakini sadaka haizuiliwi. Soma Biblia yako tangu mwanzo. Maombi yanaweza kuzuiliwa, lakini sadaka haiwezi kuzuiliwa. Unaelewa mtu wa Mungu? Nitakupa mfano mmoja ambao sitakupa leo, nitakupa siku nyingine. Kwa nini nakwambia hili jambo? Kwamba sadaka haizuiliwi kwa vyovyote. Kwa hiyo kiwango ambacho adui hawezi kushindana na wewe ni kwenye level ya sadaka. Kwa sababu maombi alizuia kwa Daniel. Kwa hiyo maombi watu wengi wanaweza kuzuilika, lakini kwenye sadaka adui hawezi kuzuia sadaka. Kwa Mungu akitazama anaona sadaka, anasema huyu amestahili kuponywa, anaenda kuponya. Mwambie Mungu aone iko sababu ya kupigana kwa ajili yako. Ulinzi wa Mungu hakuna mtu anaweza kuvuka mpaka Mungu aruhusu. Adui ndiye anaweza kuvuka. Mungu akiingilia kati kwenye biashara yako, hakuna mtu atashindana na wewe. Mungu akiingilia kati kwenye familia yako, hakuna mtu atashindana na wewe. Madamu msikilize Mungu na kufuata maelekezo. Watashindana na wewe, lakini hawatafanya nini? Hawatashinda. Kwa nini? Mungu ataingilia kati kwenye maisha yako. Leo Mungu akiingilia kati, hakuna adui atashindana. Utapigana vita, lakini vita hawatashinda. Daudi alikuwa anaenda vitani, anapigana, lakini adui hajamshinda nani? Daudi. Hajawahi enda vitani kwa sababu ana jeshi, kwa sababu ni mtaalamu wa vita. Alikuwa anaenda kwa sababu Mungu amesema panda vitani ukapigana. Kwa hiyo pindi utakapoamua kwanza kumsikiliza Mungu, uwe na uhakika kila vita utashinda, bila kujalisha umeingia vitani, lakini utatoka vitani ukiwa umewakimbiza adui zako, wamekugeuzia kisogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri kiuchumi unavyozidi kupanda, ndivyo njia inavyozidi kuwa nyembamba, na ndivyo wanavyoshinda wanavyozidi kuwa wachache. Yaani ukianza kuhesabu hapa utakuta unaweza ukawapata watu wengi wenye milioni 1 mpaka milioni 10. Utakuja gredi wa pili wamepungua tena milioni 11 mpaka milioni 49, wamepungua kidogo. Utakuja kuta wamepungua tena utakapofika milioni 50 mpaka milioni 99. Utawakuta wachache zaidi kuanzia milioni 100 mpaka milioni 499. Na utakuta wachache zaidi milioni 501 au 500 mpaka bilioni 1. Sasa hayo ni madaraja ambayo nitakufundisha kesho kutwa. Na hivyo viwango nilikwambia vina mageti kwenye ulimwengu wa viroho, inahitaji mkono wa Mungu kuvuka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Watu wanatoa sadaka ili wavuke kwenye kila hatua na kila eneo. Haleluya. Haleluya. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Nasoma kama ilivyoandikwa. Ikawa njaa hiyo katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na katika kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi zote, nami nitakufanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akalihifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Isaka anataka kutembea kwenye desturi ya baba yake. Baba yake ilipokuwa njaa alishuka wapi? Misri. Na Ibrahim naye njaa imekuja, Isaka anataka shuka wapi? Misri. Mungu akamwambia tulia, kaa hapa Gerari, usishuke Misri. Mimi ni Mungu wa Ibrahim na Isaka. Mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim. Kaa hapa, nataka nikubariki. Biblia inasema akakaa pale Isaka, akalima. Ukiendelea mbele kidogo, akalima akapanda, kipimo kimoja akapata 100. Yule mfalme alipoona Isaka anaendelea kuzidi na kuongezeka, anaendelea kuzidi na kuongezeka, Biblia inasema Abimeleki akamwambia Isaka, naomba uondoke. Manake Isaka amekuwa tajiri kuliko taifa, anatisha taifa. Unajua unapokuwa tajiri unaanza kutishia utawala. Analitisha taifa kwa utajiri. Kwa nini anatisha? Alimsikiliza Mungu, alisema usishuke Misri, kaa hapa, nitakubariki hapa. Mwambie Mungu, nataka kukusikiliza wewe. Nimechoka kusikiliza watu, nimechoka kusikiliza mashauri ya watu, nahitaji kukusikiliza wewe. Nimechoka Mungu, kiwango hiki nimekaa kwa muda mrefu. Wewe hujawahi fikiri kuna eneo umekaa kwa muda mrefu, kuna biashara umekaa kwa muda mrefu, kuna kiwango umekaa kwa muda mrefu, kuna hatua umekaa kwa muda mrefu. Mwambie Mungu, nimechoka kwenye hatua hii. Mungu alipomwambia kaa palipokaa, alibadilika kwa sio yeye yule aliyekuwa kwa kiwango kile. Kwa nini amemsikiliza Mungu ali hai mpaka mfalme anamwambia ondoka katika nchi ya Abimeleki, anamwambia ondoka kwenye ile 12 mpaka 16, ondoka. Kwa nini aondoke? Anatisha mno, amekuwa bilionea. Inawezekana mtu wa Mungu tukimtii Mungu na kuanza kumsikiliza, inawezekana kupita kwenye yale ambayo mambo yameshindikana kabisa, kwenye yale ambayo hayawezekani, wengine walishindwa. Na ni vizuri wapendwa, tuache kujifunza kwa walioshindwa. Fulani alishindwa, unajifanya wewe mlokole. Alikuwa fulani mlokole, hey, alikuwa naomba yule, unajifanya naomba huyu. Acha kujifunza kwa walioshindwa. Hata Biblia imeandika walioshinda na walioshindwa. Iliandika walioshindwa ili tujue wapi walishindwa ili sisi tushinde. Na aliandika walioshinda ili tushinde kama wao walivyoshinda. Kwa hiyo aliandika walioshinda ili sio tushindwe. Hao walio hata hapa kama yuko aliyoshindwa, ujifunze alishindwa wapi ili wewe ushinde aliposhindwa yeye. Alitelezeje ili wewe usiteleze alipoteleza yeye. Kama yeye alikuwa anatembea kwa maringo, wewe tembea kwa unyenyekevu ili uvuke yeye mwenzako aliposhindwa. Isaka anakaa hapa Gerari. Bwana anaanza kumbariki, anainuka kwa mtu mkuu, anainuka kwa mtu mkubwa. Nasema inawezekana kanisa kuinuka, inawezekana kanisa kurudi kwa Mungu ali hai. Tusiishi kama yatima, tusiishi kama watu tusiokuwa na kitu. Leo inaonekana ili uwe kiongozi lazima uende kwa mganga, ili uwe tajiri lazima uende kwa wachawi. Hapana, turudi kwa Mungu aliye hai, turudi kwa Mungu aliyemtajirisha Sulemani. Tumwambie Mungu, wewe Mungu wa Sulemani uko wapi? Mbona watoto wako ni? Turudi kwa Bwana aliye hai. Mimi najua kanisa linawezekana kabisa. In the name of Jesus. Simama mtu wa Mungu tuombe. Mwambie Bwana, niko tayari kutembea na wewe. Mwambie Bwana, niko tayari kutembea na wewe. Kwa sababu kuna watu wamekataa kwenda pamoja na Bwana. Anasema kwa sababu umelikataa neno langu nami nimekukataa usiwe mfalme. Mwambie Bwana, niko tayari kutembea na wewe. Raba shandara basika. Rika shandara bakuri ya masaka. Tunataka tuende mbele za Bwana aliye hai. Tumwambie Bwana, tuko tayari kutembea na wewe kwa namna yoyote.
Iwe kwa sadaka, iwe kwa maelekezo, iwe kwa namna yote, tuko tayari. Tunahitaji kumwambia Mungu tuko tayari. Tunahitaji nguvu zako. Tunahitaji uwezo wako. Tunahitaji mafuta yako. My Lord, my God. Jitahidi kutulia kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu kuna nguvu za Mungu zipo kwa ajili ya kukusaidia siku ya leo. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Tulia kwenye uwepo wa Mungu li hai. Mwambie Mungu, nipe nguvu zako. Nisikilize, kumsikiliza Mungu kunahitaji nguvu. Huwezi kumtii Mungu pasipo nguvu. Nimekupa mifano kadha wa kadha, kunahitaji nguvu. Mungu anaheshimu neno. Ukisema niko tayari, anafanya kazi na watu walio tayari. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, naomba unihurumie, naomba unioshe kwa damu yako. Bwana Yesu, ninajua sijakusikiliza kwa muda mrefu, lakini Bwana hujaniacha.
Najua sijakusikiliza mpaka lakini Bwana hujaniacha.
Naomba unirehemu, naomba unioshe, naomba unisafishe kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naomba nielewe, naomba unioshe, naomba nisafishe kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, kuna mahali nimekwama, kuna mahali nimekwama, siwezi kukusikiliza kwa sababu roho yangu imefungwa, roho yangu imeshikiliwa katika ulimwengu wa kiroho.
Bwana Yesu, nimekwama, kuna mahali nimekwama, siwezi kukusikiliza kwa sababu roho yangu imefungwa, roho yangu imeshikiliwa katika ulimwengu wa kiroho.
Ninaomba Bwana unifungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Bwana unifungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kifungo kilichozuia.
Kila vifungo.